Nikiwa mbunge wa ODM, si ndio? Mimi nilichaguliwa kama mbunge wa ODM safari tatu mpaka mwezi wa 8 mwaka jana, wakati Mheshimiwa Rais aliniteua niwe waziri wake baada ya mazungumzo yake na Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga. Na mimi naelewa ya kwamba hii area ya Teso, hasa hii Teso South, imekuwa ngome ya kisiasa ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hayati na Mheshimiwa Rais William Ruto kwa miaka mingi sana. Na ndio sababu vile Mheshimiwa Raila aliaga dunia, wakati amekuwa amesalimiana na Mheshimiwa Rais Ruto na wakaungana pamoja. Mimi nina hakika ya kwamba sasa hii imebaki ngome ya Mheshimiwa Rais Ruto. Ama sasa kuna mtu atapenya hapa kweli? Kama kwa hakika ilikuwa ngome ya Raila na Ruto, sasa Raila amemwachia Ruto, si ndio? Sasa ibaki ngome ya Ruto 100% ama namna gani? Na nilikuwa nimesikia hapa ni two term ama? Wacha nione, wacha nione, wacha nione two term. Haya, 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 watu wa television muangalie hiyo, muangalie hiyo two term. Haya, very good. Tunataka wananchi wetu wa Teso sawa na wananchi wa Wajaluo waende kwa huu uchaguzi wakiwa kitu kimoja na wapige hii kura kwa debe moja 100%. Na kwa hivyo wale vijana ambao hawana vitambulisho, serikali kuu tayari imetoa mpango. Hatutaki kusikia mwananchi yeyote anatozwa pesa. Sawa sawa? Mambo ya kitambulisho ni bure. Ni bure. Wapewe nafasi wapate kitambulisho, vile vile waende wajiandikishe kama wapigaji kura, si ndio? Ndio wakati wa kupiga kura ikifika, mtoe uamuzi kupitia debe, ili tuunde serikali mpya nyuma ya mheshimiwa, chini ya Mheshimiwa Rais William Ruto, tukiwa sisi sote ndani yake. Wangapi wanasema hivyo? Na ikifika wakati huo, vile Mary amesema tayari, sasa hakuna mambo ya ODM au UDA, ni broad base ama ni broad base ama namna gani? Sasa wakati huo ukifika, mkumbuke huyu Mary vile vile, ama mkumbuke huyu mama. Amalize hii kazi.